Kwa nini unakuja hapa kutuambia kabila zingine hazina makazi? Ukiangalia hizo kabila zina kazi hazijaikuwa kwa serikali. Alafu tukiuliza ni kabila gani basi iko na kazi, utapata hiyo kabila imekuwa kwa serikali miaka 30 hata miaka 50. Unapata. Kwa hivyo serikali, governance na politics is about representation. Na saa zile tunaongelea marginalization ama marginalized areas, utapata ni zile kabila ambazo hazijawahi kuwa kwa serikali.
Turkana.
One Turkana, one Luo, two Luo,
Teso. Teso.
Yes.
Teso, Suba.
Yes. Yes.
Unapata such areas hazijawahi kuwa kwa serikali. That's why they are so marginalized. Ndio ujue usikuje kubishana hapa ati bora tu uongee. Kwa hivyo leo watu wa Kisumu naona wanarushiwa mamawe ati kwa sababu hawajaenda maandamano. Ati watu wa Kisumu wamesema wako kwa serikali. Ati sasa hiyo ni makosa. Mnakuja mnawaambia hawako kwa serikali, ati ni Raila ako kwa serikali, sijui yule nani anaitwa Mbadi ndiye ako kwa serikali kwa sababu yake na bibi yake na watoto wake. Shenzi kabisa. Kuna hii kampuni inaitwa KPLC. KPLC imejaa na hizi ni issues lazima tu address. Si ati sasa tunazi address ndio inasemekana ni ukabila. Lakini sasa zile tumenyamaza wanafaidika, si ukabila. KPLC inakuwa imejaa Wakikuyu kwa sababu miaka nenda miaka rudi, hiyo Ministry of Energy na the person at the helm of that position ni Mkikuyu.
Monopoly.
Ukiangalia Treasury, Mkikuyu Mkalenjin. Ukienda hiyo Treasury yote, so ukienda KRA, which is under Treasury, ukienda Central Bank of Kenya, which is under Treasury, what do you find there? Which communities?
Kikuyu.
Kikuyu communities na Wakalenjin. Sasa all these communities wakishakuwa pale wanapata mshahara na ni mshahara nono. So that hata kama mimi uncle yangu mimi ni Mkikuyu and my uncle is also a Kikuyu, my uncle has a lot of property. Nikimwambia nipatie 200,000 nikaanze biashara inapatikana because there is money in my family. Lakini sasa kabila zingine huko there's no one kama kijana mwenye anaweza akakushikilia, kwa sababu historically nyinyi mko nje, kazi yenye mnaweza fanya ni watchman.
Yawa.
Unapata mtu ako na watoto, mtu baba yake ni watchman, mtu baba yake miaka nenda miaka rudi anafanya kazi ya kupika mandazi kila asubuhi. So unataka kuniambia capital gani kama huyo ni baba yako anaweza kukupatia? So this is also translates to circulation of money which equates to ama qualifies you to get a loan. So hiyo kabila unapata hiyo kabila ukienda kuchukua loan very fast, very fast.
Equity Bank. Equity Bank.
Lakini kabila ingine hizi zetu hapa hivi unaenda kwa bank, wanajua wewe kwanza kulipa itakuwa ni balaa, kwa sababu hiyo biashara, hiyo pesa unaenda kufanyia biashara area yenyu, no one will even buy.
Yawa.
Unaenda kufanya nayo biashara nini, Busia, no one has money there. Unaenda kufanya biashara gani huko?
Turkana.
Another factor is nini, deliberate disenfranchisement of your industries. Kila wakati unaona nini, huyu deputy president wa Mathira constituency anaitwa Gachagua.
Gachagua.
Mkulima wa avocado, mkulima wa kahawa, mkulima wa chai. Ni siku gani umesikia huyo deputy president akisimama akitetea wakulima wa samaki, wakulima wa miwa,
Wakulima wa miwa.
Jaba.
wakulima wa rice ama wa pamba huko Siaya, wakulima wa mchele huko Ahero?
Wakulima wa kuku.
Yes, so unapata hii industry zenyu no one cares about them kwa sababu hamko kwa serikali. Na hizi kabila zingine zenye ziko kwa serikali wanaweza amua to punish you people. To punish you, wanaweza amua kampuni zenyu zicollapse. Ndio unapata kampuni ya Mumias imeanguka, kampuni hiyo ingine ya mahindi inaitwaje?
Maize board.
Ama kitu kama hizo.
Yes.
Hiyo kampuni hiyo ingine ya cotton ya pamba huko Siaya imeanguka.
Ya nyama.
Ha? Sababu ya ukabila, sababu ya kabila fulani kukua kwa serikali na kabila ingine kukua nje ya serikali. Kwa hivyo sisi sio wajinga.
Yes, sisi wajinga.
Sisi sio wajinga tunaposherekea kuona tuko kwa serikali bwana. Sisi sio wajinga. Msijaribu kutu patronize and don't try to gaslight us. We know what we mean.
And we know what it means to be in government and what it means to be out of government. Sasa hii enda mahali, I like giving this example. Enda Kiambu County. Wachana na Kiambu County. Enda Thika Town ambayo iko Kiambu County. Wachana na Thika Town. Enda Limuru Town, a very small town in Kiambu County. Simama anywhere. Piga simu sema nimeshuka hapa, niko hapa kwa bank. Niko Equity, utaulizwa Equity gani? Ziko mingi.
Yawa.
Lakini enda kwetu Siaya. Shuka Siaya hapo tu kwa stage, eh? Sema nimeshuka niko hapa Equity. Hata mtu akuwe five, nini 100 kilometers huko kwa ushago ndani anajua uko wapi, atakupata.
Yes.
Sababu the same thing tunasema. Hii kabila kukua kwa serikali, hii kabila ingine ikue haiko kwa serikali.
Haiko kwa serikali.
So it affects money circulation because the industries have collapsed. Another factor ambayo pia lazima tuongelee because inafanyika.